Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu hapa anamzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki midogo taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kuweka wazi ukaribu wake yeye na mama yake Diamond. Hapa anamzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote na kuzungumza kusema kwamba yeye na mama yake Diamond bana hawana ugomvi na wala hakuwahi kugombana na wala haoni sababu ya yeye kugombana na mama yake na Diamond, ila anachokishangaa tu ni kwamba mama yake na Diamond kwanza amemunfollow kwa Instagram, lakini pia amemblock tena, itoshi yeye pamoja na Zuchu. Ndio kitu ambacho kimekuwa kikimuuma mama yake na Zuchu. Hapa anamzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu huko visiwani Zanzibar, kutaka kufahamu ya kwamba kwa nini mamake na Diamond ameamua kumblock mamake Zuchu huko Instagram. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana na hili bana, watu wengi wamekuwa wakizungumza sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mamake na Diamond pamoja na mamake Zuchu, kutamani kufahamu ya kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya wao, kwa sababu wamekuwa wakizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na penzi la bwana mkubwa Diamond pamoja na mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba iko saidi ambayo imekuwa ikitamani kumuona Zuchu akiolewa na bwana mkubwa Diamond, na pia iko saidi ambayo imekuwa ikipinga kumuona Zuchu akiolewa na bwana mkubwa Diamond. Saidi ambayo imekuwa ikipinga kumuona Zuchu akiolewa na Diamond ni saidi ya mamake na Diamond, kwa kwamba mamake na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipinga sana kumuona Zuchu akiolewa na bwana mkubwa Diamond. Ndio maana mara kadhaa kwenye interview mbalimbali amekuwa akizungumza kusema kwamba hataki kumuona Zuchu akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond katika swala zima la mapenzi. Kitu ambacho anataka kumuona Zuchu kwa Diamond ni swala la kazi, kwa maana kwamba iwe mtu na mfanyakazi wake. Kwanza atambui penzi la Diamond na Zuchu, kwa sababu Diamond hakuwahi kwenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwa mamake na Diamond. Hilo ni namba moja. Lakini namba mbili, huwezi kuwa na mahusiano na mfanyakazi wako, kwa maana kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond na ni ngumu sana Diamond kutoa kimahusiano na Zuchu kwa sababu ni mtu na mfanyakazi wake. Endapo kama Diamond atafanya hivyo, basi huenda kimoja kikafa, iwe kazi au labda mapenzi. Lakini tunaona kazi inaendelea kwa maana kwamba hakuna mapenzi ambayo yanaendelea baina ya Diamond na Zuchu, ila ametengeneza tu ili aweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo alisha kuzungumza mamake na Diamond kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa umeshaisikia hii interview ambayo alisha kuifanya mamake na Diamond, na na imani ya kwamba unafahamu ya kwamba mamake Diamond ndiye kipingamizi ambacho kinafanya Zuchu asiolewe na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akimwataki sana mwanadada Zuchu kutomtaka kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond katika swala zima la mapenzi. Lakini kwa upande wa mamake na Zuchu ni saidi ambayo imeonekana kwamba kama vile imekuwa ikitamani sana kumuona Zuchu akiolewa na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii maarufu sana, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa sana hapa nchini Tanzania. Ukiweka top 10 ya wasanii wenye pesa hapa nchini Tanzania, lazima Diamond atashika nafasi ya kwanza, kwa maana kwamba hiko ndicho ambacho kinamfanya mamake na Zuchu kutamani na kupenda kumuona mtoto wake akiolewa na bwana mkubwa Diamond. Hakuna mwanamama ambaye atamani kumuona mtoto wake akiolewa sehemu ya utajiri, lakini pia hakuna mwanamama ambaye apendi kumuona mtoto wake akiolewa sehemu ya mtu maarufu, kwa maana kwamba kinachomfanya mamake na Zuchu kutamani kumuona Zuchu akiolewa na bwana mkubwa Diamond ni kutokana na umaarufu wa Diamond na pesa alizonazo Diamond. Sasa hicho kitu bwana mamake na Diamond hakitaki, kwa sababu inaonekana tu kwamba kama vile wanataka kumchuna pesa bwana mkubwa Diamond. Pia ni kauli ambayo alisha kuzungumza hata mwanamama Mange Kimambi all the way from Marekani, kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo mamake na Diamond amtaki mwanamama mamake na Zuchu awe karibu na bwana mkubwa Diamond kama kivele wake, kwa maana kwamba awe mkamwana wake, lakini pia hataki kumuona Zuchu akiwa na bwana mkubwa Diamond awe mpenzi wake, kwa sababu imeonekana kwamba mamake na Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe maisha yao ni magumu, anamtegemea Diamond ili aweze kuwapatia kipato, kwa maana kwamba aweze kuinua uchumi, na kama inavyofahamika kwamba Diamond na mamake bwana kiukweli wametokea kwenye maisha magumu mno. Kwa hiyo huenda mamake na Diamond amekuwa akipambana sana kutotaka kurudi kwenye yale maisha ambayo alishapitia, ndio maana mara kadhaa amekuwa akimuondoa bwana mkubwa Diamond sehemu ambapo anaona kwamba Diamond anatumika tu kipesa na wala sio kwa jambo lingine. Ndio maana mamake na Diamond amekuwa akipambana sana kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya mzee mzima Diamond Platnumz. Lakini pia Mange Kimambi alisha kuzungumza kusema kwamba Zuchu na mama yake wamediriki kutumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond awe mikononi kwa mwanadada Zuchu. Ndio maana mama yake na Diamond pia amekuwa akimind. Kwa hiyo hayo ndio ambayo anafanya au kupelekea kusababisha mama yake na Diamond kumind kutomtaka Zuchu awe karibu na bwana mkubwa Diamond kutokana na umaskini alionao, lakini pia kutokana na nguvu za kishirikina ambazo ametumia kama vile kuforce hivi Diamond amoe mwanadada Zuchu bwana, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa kubwa zaidi ni kwamba siku ya juzi mwanadada Zuchu aliachia muonekano wake mpya ambao kiukweli ulizua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii, kwa baadhi ya mashabiki kusema kwamba Zuchu bana kumbe mzuri bana, kwa sababu Kinachopelekea kusababisha mashabiki wakatae kumwona Zuchu akiolewa na bwana mkubwa Diamond kutokana na muonekano na kuonekana kwamba kama vile Zuchu hana muonekano unayestahili kuwa na bwana mkubwa Diamond, na ndio maana mashabiki wamekuwa wakimrushia sana maneno kuonekana kwamba aendana na bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa huu muonekano ambao ameonekana nao mwanadada Zuchu siku ya juzi, dhahiri shahiri kwamba mashabiki wamezungumza sio kwamba kumbe Zuchu bana anaendana na bwana mkubwa Diamond, ni bora waoane, kwa maana kwamba mashabiki kama vile kigeugeu hivi wameamua kugeuka kutaka kumuona Zuchu akiolewa na bwana mkubwa Diamond kutokana na huu muonekano wake mpya ambao ameiachia, kuonekana kwamba kama vile ameenda kujitengeneza hivi muonekano ili mradi kuleta mvuto. Na kiukweli kama unavyoiona hiyo picha bana, Zuchu kwenye humu bana, kiukweli muonekano wake huu anastahili kuwa na bwana mkubwa Diamond, na ndio iko ambacho pia mashabiki wamekizungumza. Sasa mamake na Zuchu hapa anamzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, kama vile alizungumzia hili swala kupitia ukurasa wake Instagram na kusema kwamba mwanangu ni mzuri sana na mwaka huu lazima utaolewa, kwa maana kwamba iwe kwa ndumba, iwe kwa kuforce, iwe kwa nguvu, lazima utafunga ndoa. Lakini hakumtaja ni mwanaume gani ambaye atakayefunga naye ndoa mtoto wake Zuchu. Lakini mashabiki wamesema kwamba tokea wanamfahamu Zuchu, tokea Zuchu amekuwa maarufu, hajawahi kuwa na mwanaume, hajawahi kuwa na mpenzi mwingine zaidi ya bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri kwamba ile kauli ambayo ameizungumza mama yake na Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa imelenga tu kwamba Zuchu aolewe na bwana mkubwa Diamond hata kwa kuforce, ni kitu ambacho mama yake na Diamond akitaki, na ndio maana majibizano yamezidi kuwa mengi sana kwa mtandao wa kijamii, vuta ni kuvute zimekuwa nyingi. Lakini wapo mashabiki ambao kama vile hawaamini hivi ili bifu ambayo inaendelea baina ya mama yake na Zuchu na mama yake na Diamond kutokana na mahusiano ya Diamond na Zuchu, kusema kwamba huenda ameyatengeneza tu haya ili aweze kujipatia kipato, kwa sababu Wasafi bana ni miongoni mwa timu ambazo huwa zinapenda sana kutengeneza kiki ili iweze kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo dhahiri kwamba wanatengeneza haya ili waweze kuipushi albamu ya mwanadada Zuchu ya Peace and Money ambayo imeonekana kwamba kama vile haiendi hivi. Kwa hiyo amekuwa akitumia huu ugomvi wa mamake Zuchu na mamake na Diamond ili waweze kumtengeneza Zuchu aweze kwenda viral, kwa maana kwamba anapozungumziwa ndipo ambapo albamu yake inatembea zaidi. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii kwa baadhi ya mashabiki kama vile kutoamini hiki ambacho kinaendelea. Lakini mpaka hivi sasa bana inaendelea ni hayo kwamba mama yake na Zuchu hapa anamzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, yeye mwenyewe kwa kinywa chake amezungumza kusema kwamba hana ugomvi na mama yake na Diamond na wala haoni sababu yeye kugombana na mama yake na Diamond, ila anachoshangaa ni kwamba mama yake na Diamond bana amemblock huko Instagram, lakini pia amemunfollow, na hata ukipitia kwenye kurasa zao utaona hicho, kwa maana kwamba mama yake na Zuchu amemfollow mama yake Diamond, lakini mama yake na Diamond hajamfollow mama yake Zuchu, kwa maana kwamba amemunfollow Zuchu pamoja na mama yake na Zuchu. Hapa anamzungumzia bibi Khadija Omar Kopa. Hii inadhihirisha namna gani ambavyo ana kinyongo na wawili hawa. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii. Sasa nini ambacho nakiamini mpenzi wa Bio Media kuhusiana na hii vita ambayo inaendelea baina ya mamake na Zuchu pamoja na mamake na Diamond? Unaweza kwamba ni kweli hii vita ipo au wameitengeneza ili waweze kutrend kwa mtandao wa kijamii? Drop a comment hapo chini kwenye comment section kama unaamini kwamba kuna siku Diamond atamuoa Zuchu na maneno haya yote ambayo amekuwa akitrend kwa mtandao wa kijamii yatapotea. Kama unaamini hivyo unaweza ka drop pia your comment hapo chini. Baada ya kudrop your comment hapo chini tutakutana kwa video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale mkono trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ndio chako bora kwa kupatia updates zote kali za mastaa wanapenda ndani na nje ya Tanzania.